Ushindi mzuri, pointi 3, nataka tukachukua ubingwa wa Tanzania. Ili uwe bingwa lazima tushinde mechi ya mwisho. Ila na ushauri kwa viongozi wa Simba Sport Club.
Ndio.
Unajua sisi ni mashabiki afu pia sasa tumefikia level influencer. Maana yake kuna watu wengi wanatuangalia sisi nyuma. Sisi tunakutana na maswali mengi kuhusu dabi kwamba tunacheza hatuchezi na mashabiki wenzetu. Alafu tafsiri sahihi kuhusu dabi labda tutashindwa kuelewa. Dabi ni mechi kubwa sana. Unapongelea mechi kubwa ina maandalizi nje na ndani ya uwanja, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo viongozi wanafanya maandalizi yao na klabu, pia hata sisi mashabiki tuna maandalizi yetu sisi binafsi, si ndio? Je, leo hii tunataka kuifanyia surprise Yanga, mashabiki tunashindwa kuelewa kwamba je, hii mechi tunacheza au hatuchezi, si ndio? Ukiangalia asilimia kubwa ya mashabiki wengi mpaka sasa hivi hawajui kama Simba inaenda kucheza au haiendi. Ila sisi ambao kidogo tuna ukaribu karibu kidogo na timu, tunaweza tukathibitisha kwamba mechi ipo. Lakini kumbuka twende kujaa si peke yetu, labda mafensa tupo 20, kuna mashabiki zaidi ya 30,000 huko hapo wataka waje kushuhudia nini dabi. Na tukisema tuifanyie surprise Yanga, hatuwakomoi Yanga. Jamani tuelewe hiki kitu. Tukisema tuwafanyie surprise Yanga hatuwakomoi.
Komoi Yanga.
Tafsiri ya dabi, mashabiki wanafurahi mkiwepo mmejaa uwanjani. Kibu Denis akiwa uwanjani anaangalia mashabiki wa Simba wamejaa karibia wengi. Lakini kiwapo sisi tumemezwa na mashabiki wa Yanga hatujaikomoa.
Yanga.
Tumeelewana vizuri hapo? Ni muda rasmi, hatumaanishi kwamba tuna promote mechi. Ila viongozi waithibitishie mashabiki wao direct. Acha mafumbo.
Waseme.
Afisa habari Ahmed Ally amesema kwamba siku hizi chache zilizobaki watatoa taarifa.
Sio chache. Leo juma ngapi?
Leo Jumapili
Leo Jumapili tarehe 22,
Mechi lini?
tarehe 25.
tarehe 25.
Mna mtu anakaa Mwanza anataka ajiangalie Simba yake uwanjani.
Hata tiketi hajakata.
Haelewi kama inacheza Simba kuna shida. Toa tu taarifa, dabi ipo basi tuachie sisi, hamna kupromote mechi.
Wenyewe wanasema kama Iran wanaenda chini kwa chini.
Ukisema chini ujue jamani, tuache masiara hizi dabi hizi. Hizi dabi hizi. Sisi tunataka tujae uwanjani. Tunataka tukazomee Yanga.
Simba wanataka, viongozi wanataka wa surprise
Afisa habari amesema hivi kwamba tarehe ikitolewa sio kwamba lazima wathibitishe kwamba tunacheza au hatuchezi. Tarehe ikipangwa timu inajua inaenda kucheza.
Shida inakujaje? Sio kila mtu muelewa. Umeelewa? Sio kila mtu muelewa. Mimi najua dabi ipo. Na mimi najua na nathibitishia wana Simba mechi inachezwa. Umeelewa? Lakini kauli yangu mimi haina nguvu kama kauli ya klabu. Unajua labda kuna kwa kasi moja labda anashindwa kuelewa uongozi. Kitu gani mashabiki wanabaki njia panda? Kuna kitu kimoja anashindwa kuelewa labda. Kuna barua imepostiwa tarehe 12. Ile barua ndio inafanya wana Simba wapate ukakasi.
kwamba mchezi mechi yoyote isipokuwa tarehe 15.
Unakumbuka ile barua?
Naikumbuka.
Ile ndio inafanya wana Simba wote wabaki njia panda. Kwa nini tunasema uongozi uthibitishe kwa mashabiki? Kwa sababu ipo barua ambayo inaita nini? Ukakasi. Kwa hiyo ilitakiwa uongozi uthibitishe tu kwamba dabi ipo basi. Kwa hiyo mtu mwenyewe, si wana Simba tunajua majukumu yetu kununua tiketi, sisi hatutaki promo. Sisi sio mashabiki wa kushawishiwa, sisi tunajua wenyewe majukumu yetu ni nini. Wana Simba sasa wanashindwa kununua tiketi kwa sababu mpaka sasa hivi wanashindwa kuelewa. Wachache wanaelewa, wengine wanashindwa nini? Kuelewa. Yanga sio timu ya kuletea surprise bwana. Ni kuidhalilisha Simba.
Ni kama mkipromote kwa sababu hii mechi ni ya Yanga.
Wewe
Ni kama mnaipromotia Yanga, ndio maana
hatupromote. Neno ni moja tu, dabi ipo basi. Kwani tumepromote?
mashabiki waje uwanjani.
Wajue sisi shida yetu kujaza tuwazomee, kwa sababu kimsingi Yanga washacheza mechi. Kama mjui labda niwafafanulie.
Mechi gani?
Yanga ni kama yule mtu anasema mfamaji aishi kutapatapa, ndio Yanga. Yanga kama unakumbuka tarehe 8 walileta timu uwanjani, uongo kweli? Tarehe 8 Yanga walileta timu, hajaleta.
Walileta.
Tarehe 8 dabi ilivyogairishwa, Yanga walikuja uwanjani na basi lao na walithibitisha kabisa.
Hawakuja.
Rais, makamu rais wa Yanga. Unapongelea rais, unaongelea kauli ya mwisho ya nini? Ya klabu. Makamu wa rais alisema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwamba hii mechi itachezwa tena. Ninachokijua wana Yanga, hii mechi inaweza kutoka kwenye nini? Kwenye kalenda, tushaicheza mechi sisi hatuna nayo. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri sahihi, Yanga tayari mechi washafanya nini? Walishaicheza tarehe 8. Kwa hiyo Yanga anakuja kucheza mechi mara ngapi? Mara ya pili. Ili uone uongozi wa mpira upoje, angalia Simba. Tarehe 15 Simba ilipeleka timu.
Hajapeleka.
Kwa nini? Mechi ilikufa.
Iliahirishwa na bodi ya ligi.
Mechi iliahirishwa. Kwa hiyo Simba inafuata misingi ya nini? Ya klabu. Na ndio maana nawaambia wana Simba, mechi tarehe 25 ipo.
Japo klabu inasuasua inashindwa kutoa tafsiri. Wana Simba nunueni tiketi, mechi ipo. Sisi tunataka tujaze uwanja tuwazidi wale.
Ni kama viongozi wanaogopa kwa sababu mmefungwa mara 4 mfululizo na wapinzani wenu.
Nisikilize. Sisi shida yetu tukawazomee, tujaze uwanja tuwazomee wale.
Mnaweza mkawazomea na mkafungwa.
Wakijaa peke yao wale wanatuzidi sisi, sana tuwazidi.
Unadhani kwa nini kuna huu mgawanyiko, Mandala?
Narudia, viongozi wanataka sisi tukajaze uwanja tuwazomee. Sisi tushazoea kuishangilia Simba yetu. Wachezaji wa Simba wanafurahi wakiona mashabiki wa Simba wamejaa uwanjani. Dabi bafu mimi kitendo cha ugeni na nyumbani, mimi nitashauri bodi ya ligi. Dabi watoe mgeni na mwenyeji. Mechi ikichezwa mapato wanagawana wote. Mechi kwa sababu mgeni na mwenyeji wanatoa ladha ya dabi.
Watoe kwenye dabi tu ndio iwepo hivyo, hamna nyumbani na ugenini.
Narudia. Bodi ya ligi, mechi ya dabi ni mechi special. Watoe mgeni na mwenyeji, waitoe waweke pembeni. Ibakie kwamba game ikichezwa, mechi kisha wagawane mapato, kwa sababu mgeni na mwenyeji kuna ujinga wa kuto kupromoti. Kuna mashabiki wanamezwa. Kwa kama upromoti kuna mashabiki fulani wanajaa wengine hawajai.
Lakini Simba tunajua kama mashabiki wenu kila siku mnajua uwanjani. Iwe mechi mmetangaziwa leo, mechi kesho, au mmetangaziwa wiki moja au wiki mbili kabla. Sasa kama hii mnakuwa kama mnaogopa ogopa hivi, kitu gani kipo hapo?
Sisi sasa tunaogopa. Lengo la Simba ni zuri. Kwamba lengo lao tunataka tuwa surprise Yanga. Lakini kuna kitu kimeweka pini tarehe 12. Ile pini ndio wana Simba wanaumiza kichwa. Ile kwamba mechi kigairishwa hatutocheza. Ile ndio pini. Na ndio maana tunataka uongozi wa Simba wathibitishe tu mechi ipo. Bila ile pini sisi tusingepiga makelele. Lakini ile pini ndio inasababisha kuweka ukakasi kwa nani? Kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Pini itolewe ile.
Kwa viongozi waongee neno lolote.
Thibitisha leo moja tu, game ipo tarehe 25. Hawa posti tuata kwa alama 25 tukutane kwa Mkapa. Basi.